Tumekuwa tukingoja, tumekuwa tukivumilia, lakini roho ya vijana
Kama sisi watu wa soko, sisi tuko na shida mingi na tunahitaji president mwenye ambaye atajua wananchi ni wangapi. Sisi tuko na shida, ukiangalia kwa hii soko, hii sio soko, president. Tunahitaji soko, tujengewe soko, tuwe tumetoka kwa nini, kwa barabara. Ukiangalia saa hii barabara hii tunatandika kando ya barabara. Kwa hivyo sisi tunaomba sana serikali yenye itaingia muangalie wananchi.
Tuna furaha kuwa pamoja nanyi hapa. Mmezungumza habari ya Kalonzo. Wacha niwaambie kwanza, Kalonzo ni rafiki yangu, tulikuwa class moja. Nimekuja hapa mimi, wacha niuze sera yangu. Kalonzo akienda kwetu, wacha niwaambie, akienda huko na yeye nitaambia watu yetu, mtu asimutukane au fanye nini. Kila mtu auze sera yake, mumwangalie mwaka ujao, mtuweke kwa ratili, muamue nyinyi wenyewe. Hiyo ndio tunaomba. Hiyo kama tulikuwa na chuki na Musyoka, ningelala kwake? Ningelala kwake? Tuende, tuende, tuende. Unajua tunaweza kuzungushwa hapa na mambo madogo madogo, Kasongo apite aende. Umeelewa? Tushike kura, tutarudi hapa. Tutarudi hapa, pengine hata tutakuja na mkutano na Kalonzo akiwa huko na mimi nikiwa huko, mwingine akuwe huko, kila mtu azungumze, mtuweke ratili. Nyinyi ndio our bosses, ndio tuende mbele. Na mimi nataka tufuate katiba yetu. Tukifuata katiba yetu, watoto wanatakikana kwenda shule bila kulipa. Tunaelewana? Tukifuata katiba yetu, watu wanatakiwa kutibiwa bila kulipa. Tunaelewa? Kama iko kitu inasumbua Kenya ni wizi wa mali ya umma. Wizi wa mali ya umma. Vile mimi naona, na sio hapa peke yake, tumepita kila pahali. Watu wanasema huyo awe nini? One term. Kama hauna kura na uamuke mwaka ujao upige kura, hata kama unakasirika, utasaidika. Tunaelewana? Utasaidika.
Katiba.